Sakatayanaos. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu. E Mungu wangu, na kuabudu. Hey Yesu, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu. E Mungu wangu, na kuabudu.
Tamani, nafsi yangu inakutamani jioni ya leo Bwana, hey. Nafsi yangu yakutamani, hey. Na roho yangu yaona kiu kama ayala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu yakutamani, nafsi yangu yakutamani, nafsi yangu yakutamani, na roho yangu jioni ya leo, roho yangu yaona kiu kama ayala, kama ayala atamanivyo maji ya mto. Oh, Baba, nafsi yangu Baba, nijaze, nijaze Roho Mtakatifu, uniweke karibu, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, Baba, nafsi yangu yakutamani, nijaze, nijaze, uniweke karibu nawe, niweke, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, Baba, nafsi yangu yakutamani. Hallelujah, hallelujah, leo.
Inua sauti yako, inua sauti yako, tulibariki jina la Bwana. Tumwinue yeye awezaye
Nijaze Yesu, utujaze na nguvu zako Bwana wewe.
kutujaza jioni ya leo. Inua sauti yako, tulibariki jina lake. Yeye ni mwema.
Tujaze leo.
Inua sauti yako, mwambie Bwana, ninakuabudu.
Leo
Mungu wangu, ninakuabudu jioni ya leo.
tujaze Bwana, tujaze na nguvu
Mwambie Baba, ninakuabudu.
Yesu.
Ninakuabudu Jehova, Jehova Shama, Jehova Jire, jina lako litukuzwe, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Baba, tunakutukuza katika jina la Yesu, tumemtukuza Bwana. Na kanisa wote tuseme amina iliyo hai. Unaamini jioni ya leo ni jioni yako? Sema haleluya iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika mfungo wa Esther, siku tatu za kushindania mwezi wa tano. Mwezi huu utakuzalia katika jina la Yesu. Katika mwezi huu tuko hapa siku tatu kusimamisha mapenzi ya Bwana, na tuko hapa leo kuzuia makusudi ya adui. Katika hizi siku tatu naona mwezi wako wa tano ukiwa nywee. Kama unaamini itakuwa nywee, sema amina iliyo hai. Hautalia mwezi wa tano, hautaaibika mwezi wa tano. Mahitaji hayatakuaibishwa, magonjwa hayatakuaibisha. Kupitia siku tatu hizi utafurahia kibali cha Esther mwezi wa tano katika jina la Yesu. Sema amina iliyo hai. Kwa mfungo wa Esther mwezi wa 4, inua sauti yako tumshukuru Bwana aliyetusaidia siku tatu zile.
Za mfungo wa Esta mwezi wa 4. Inua sauti yako, mshukuru Bwana kwa namna alivyotusaidia katika siku tatu za mfungo wa Esta mwezi wa 4. Tunamtazamia jioni ya leo kuanza siku ya kwanza hii ya kwamba atatutendea mema katika siku hizi tatu za mfungo wa Esta. Tutamwona Bwana kwa viwango vingine akituhudumia, akitupa mwezi wenye utukufu. Oh, mtukuze Bwana kwa siku tatu za mfungo wa Esta mwezi wa 4. Mungu ulitusaidia, ulitupa neema ya kufunga na kuomba siku tatu. Baba, tunarudi tena kusema asante katika jina la Yesu tumemshukuru Bwana. Mfungo huu hautakuacha mikono mitupu katika jina la Yesu. Sema amina iliyo hai. Kitu kimoja nataka tujue ya kwamba moja ya hatari kubwa, hatari, nasema hatari kwa sababu itakuzuilia vitu vingi vya maana, inaitwa mazoea. Mazoea inapokuja kwa Mungu, ukiwa mtu wa mazoea utakosa baraka nyingi, maana nguvu za Mungu hazizoeleki. Ndio sababu hata wazee 24 wanaoishi mbinguni wakimwabudu usiku na mchana, kule hamna mchana wala hamna usiku, siku zote ni mchana. Wale wazee hawajawahi kumzoea Mungu hata siku moja, maana kila wanapoinama na kuinuka wanamuona wa tofauti. Kwa nini wewe umuone wa kawaida? Hata hujawahi kumuona physically. Hawa wanamuona live, lakini kila wakiinuka, wakiinama, tena wakiinuka, watamuona wa tofauti, wanamuinamia. Yaani wanamuwao Mungu kila dakika, kwa sababu Mungu wetu hazoeleki. Na ukipokea hili nalokuambia, kila siku itakupa ushuhuda. Ibada hii utatoka na muujiza. Sema amina iliyo hai. Maana kila ambacho Mungu amekusudia leo kwa amekusudia jana. Mungu ana mpango mzuri leo. Yaani leo unaweza kutoka hapa na kicheko cha mwezi wa 5. Huu mfungo wa siku tatu unaweza kukubadilishia maisha completely. Completely. Sema amina iliyo hai. Now, maandiko yanasema hivi katika Yohana, kabla tujaketi kupokea neno na kisha tuombe. Katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Nataka tujue kama mfungo huu wa Esta zitakuwa siku tatu za ubatizo wa moto wa Pentekoste. Na ufunuo huu umekuja juzi, nilikuwa nikiongoza Ijumaa iliyopita, Jumatano iliyopita nilikuwa nikiongoza kanisa kwa maombi, na macho yangu yakafunguka. Nikaona taa, nikaona vile vinaitwa nini? Vibatani. Nikaona taa kama vibatani vingi hapa ndani. So ni kama kila mtu ana kibatani, lakini vibatani vyao hivi vitaa vinazimika. Bwana akaniambia usiruhusu. Ndio nikaanza kuongoza ombi ambalo nisema moto wangu usizimike. Naomba ufungue moyo wako unisikilize kwa mara ya kwanza. Kama umewahi kuwa ukinisikiliza tu kwa mazoea, baba ataongea hivi. No, nataka unisikilize kwa masikio mengine. Unahitaji sikio la tatu kunielewa. Huo moto ukizimika utakuwa wa kawaida na utamaliza vibaya. So ukisikianga mtu leo amepanda juu and then ghafla ameshuka na ameharibikiwa kabisa. Alikuwa na maisha mazuri and then ghafla maisha yake yakaharibika. Ni kwamba hauwezi kuharibikiwa maisha kama Mkristo kama taa yako haijazimika. Unaanza kidogo kwa kuona mambo ya Mungu kama ya kawaida, mna kitu ukiambiwa kitu inaenda hivyo hivyo hivyo, and then ghafla adui akijua kwamba amekufikisha mahali ambapo kamwanga kako hakawezi kufanya chochote, and then hapo ndio hapana shambulia. Unashangaa mtu aliyekuwa juu ghafla ameshuka chini. Halitakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Ndio sababu Mungu ametupa wachungaji ambao Mungu ameunganisha na moyo wake ili watuonyeshe atupasayo. Adui akija anatupata tayari tuko equipped na ufahamu kwamba kusudi lake halifanikiwi juu yetu. Maandiko yanasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Huyu ni nani? Huyu ni Yesu ambaye ni neno la Mungu. Wote waliompokea aliwapa uwezo. Katika siku hizi tatu za ubatizo wa moto Ukilipokea hili neno utapewa uwezo wa kuwaka kama moto. Sema amina iliyo hai. Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Sema amina iliyo hai. Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hebu niwaonyeshe Mungu anavyofanana. Wangapi wanataka kumwona Mungu anavyofanana? Waibrania 12:29. Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio walioliaminia. Mungu wetu ni nani? Maana Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu. So watoto wa Mungu hawawezi kuwa wabaridi. Watoto wa Mungu lazima wafanane na baba yao. Na ikiwa baba yetu ni moto, mbona wewe uwe baridi? Ndio sababu anasema si moto si baridi, vuguvugu atakutapika. Mungu hafanyi kazi na watu baridi, anafanya kazi na watu wa moto. Na leo naona Mungu akiweka moto kwenye kifua chako. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Sema Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninaufungua moyo wangu kulipokea neno lako. Kwa neno lako haribu kila ubaridi ndani ya maisha yangu. Siku ya leo, kila uvuguvugu ndani ya maisha yangu uharibiwe leo kwa neno lako, katika jina la Yesu. Fungua macho yangu, fungua macho yangu, fungua macho yangu, fungua macho yangu, ili nione yanipasayo kuwa wa moto katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, fungua macho yako jioni ya leo ili upokee kila kitakachokufanya wewe wa moto. Baba katolaba yagadoska, macho yako yafunguke, umuone Mungu aliye moto ulao, ili ufanane naye. Shakata yagadosa. Unaweza kuongezea ombi hilo. Baba, jioni ya leo niwezeshe kufanana na wewe, moto ulao. Mwambie Bwana jioni ya leo, Musa alivyomtazama akafanana naye. Maandiko yanasema katika Wakorintho, tunapomtazama tunabadilishwa toka utukufu hata utukufu, sura yetu inaanza kuangaza sura yake. Mwambie Baba, kwa nguvu ya neno lako, shakiada barabara na bosaya yekene monomosia pradia liketo paliga dabaya shekene mononomosaya yenterila bragada barabara bosaya. Baba, tunakutukuza katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Jioni ya leo haitakuacha ulivyo, inakupandisha viwango katika jina la Yesu. Hebu tumpe Yesu makofi mazuri. Asanteni kwaya. Naomba tukae katika viti vyetu. Karibu katika uwepo wa Bwana. Nisaidie kumkaribisha mwenzako wa jirani, mwambie karibu katika uwepo wa Bwana, na hautarudi nyumbani kama ulivyokuja. Haleluya. Sema utarudi nyumbani wa moto. Magonjwa hayataweza kukaa juu yako. Sema amina iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu ni mzuri. Ni miezi mitano sasa tunaingia. Tumemaliza miezi minne. Nataka ulilie Bwana. Huu mwaka usiishe kama ulivyo. Huu mwaka usiishe. Wangapi wanaamini hautaisha kama walivyo? Wanaohitaji ndoa wamalize huu mwaka ikiwa tayari. Unajua inawezekana. Modesta, inawezekana. I'm telling you the truth. Inawezekana. Inawezekana kabisa. Hauna mpango sasa ukamaliza huu mfungo wa Esther. And then unajua moto una, I'm telling you. Bwana Yesu asifiwe. Moto unavutia kweli. Moto una mvuto wake. So huu mwaka hautaisha ulivyo. Na miujiza mingi itatendeka.
Kupitia mfungo wa Esther wa siku hizi tatu. Amen. Ulikuwa unalala unakabwa usiku. Baada ya siku tatu hizi, wewe ndio utaenda kukaba. Badala wewe kukabwa, wewe ndio utakaba. Mpaka shetani akiona unakuja anahama nyumba. Anasema hapa tuwezi kulala. Sema amina iliyo hai. Yaani utawaka moto. Hautawahi kuwa kiti cha magonjwa. Ama nitumie Kiswahili kingine, hautakuwa makalio ya magonjwa. Mahali ambapo magonjwa yanafanya nini? Yanakalia. No way. Sema by fire. Bonnke alisema kitu. Alisema nzi. Mnamfahamu nzi? Hawezi kutoka kwenye jiko la moto. Baada ya usiku wa leo, wewe ukaliwi na nzi. Sema amina iliyo hai. So usiku wa leo kabla tujaomba, ninakuonyesha ubatizo wa moto wa Pentecost. Na leo naweka msingi, kesho najenga, and then siku ya tatu mambo mengine. Hizi siku tatu zitaweka alama ya kutokufutika kwako. Nisikilize mwana wa Mungu usiku wa leo kabla tujaomba. Moja kitu hatari ambacho kinaweza kutokea katika maisha yako ya wokovu, wewe uliokoka, ni kupoteza moto wako wa kiroho. Narudia tena. Moja kitu hatari ambacho kinaweza kutokea katika maisha yako kama Mkristo aliyeokoka ni kupoteza moto wako wa kiroho. Maana kitambulisho chetu katika ulimwengu wa roho, maana sisi sio tu mwili huu tunaoona hapa, sisi ni roho, tuna nafsi na tunakaa ndani ya mwili. So tunabebwa tu na huu mwili, lakini sisi wenyewe ni roho. Na kitambulisho chetu katika ulimwengu wa roho kulingana na maandiko ni moto. Unapopoteza muonekano wa moto katika ulimwengu wa roho, nitakwambia matokeo yake jioni ya leo ni hatari. Inapaswa wachawi wakikuangalia, majini yakikuangalia, waganga wa mji wakikuangalia, wasione sura yako ya mwili, wauone moto, wauone moto. Kataba yagada, wauone moto. Magonjwa yakikaribia nyumba yako yauone moto. Sema amina iliyo hai. Wanaohanga mitaani wakikaribia nyumba yako, wauone moto. Siku tatu hizi naona Mungu akikupackage na moto usio wa kawaida. Sema amina iliyo hai. Maana kitambulisho chetu, maana tunaishi katika jamii ambayo imejaa watu wanaoona rohoni. Wengi, huenda tu wewe umekataa kuona rohoni, lakini unapanda daladala watu wanakuona wazi wazi, wanakujua huyu ameokoka, huyu hajaokoka, huyu ameokoka lakini hana kitu, hana kitu huyu, huyu anakaliwa tu. Unaingia majirani zako wengine, nyumba mnazokaa, watu wanakuona wazi wazi. Lakini sikiliza mtu wa Mungu, kumbuka maandiko yanasema kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama. Tunashindana na falme, tunashindana wakuu wa giza hili, tunashindana na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. So muonekano wako katika ulimwengu wa roho ndio unaoamua maisha yako katika mwili. Muonekano wako katika ulimwengu wa roho ndio unaoamua maisha yako katika ulimwengu wa mwilini. Kama unaonewa, basi kuna vile unavyoonekana katika ulimwengu wa roho. Na sura yetu katika ulimwengu wa roho kulingana na Zaburi 104 ule mstari wa 4, Zaburi 104 ule mstari wa 4, muonekano wetu katika ulimwengu wa roho lazima tuonekane hivi: Anasema huwafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miale. Watumishi wake, sio Wakristo, sio walio, watumishi wake kuwa moto wa miale. Haleluya! Ni hatari unapoacha kutumika katika nyumba ya Bwana. Moja ya kitu unachopoteza ni moto. Anasema na watumishi wake kuwa moto wa miale. Ni maombi yangu jioni ya leo ya kwamba moto wako urejeshwa leo katika jina la Yesu Kristo. Taa yako haitazimika. Inua mkono wako wa kulia useme, Baba, katika jina la Yesu, taa yangu inawashwa upya jioni ya leo. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Wanapokutazama katika ulimwengu wa roho, lazima uone moto. Wauone moto wa miale, sio tu moto, moto wa miale, moto wa miale. Macho yako kama moto wa miale, maneno yako kama moto wa miale. Kuanzia leo hautakuwa kitu cha magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Kila roho ya ubaridi na ife leo katika jina la Yesu. Kila uvuguvugu na ife leo katika jina la Yesu. Na kuambia ukikamata hili ambalo leo ninakuletea kwa jina la Bwana, hata ukilala usiku wa leo, hata nzi hata ukaribia. Simba ni simba, hata kama amekufa hakuna mbweha anamkaribia. It's just a lion. Nisikilize wana wa Mungu. Arabus katamanaya. Hey, Mungu katika Torati, Mambo ya Walawi sura ya 6 mstari wa 12, lilikuwa agizo. Anasema hivi, na huo moto ulio madhabahuni utautunza uwake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka kuteketezwa juu yake, naye atateketeza mafuta ya sadaka ya amani juu yake. Niliwaambia hapa juzi Jumapili ya kwamba usipokuwa mtu wa kuomba asubuhi hauwezi kushinda katika haya maisha. Yaani hauwezi kuishi maisha yako full life. Do you know kuna watu hapa mpaka umekufa, Mungu apishie mbali. Kuna wengi hawataishi moja ya 1000, moja ya 1000 ya maisha yao waliokusudiwa. Umeishi tu duniani lakini haujaishi moja ya 1000 ya maisha uliokusudiwa. Ni maombi yangu ya kwamba wewe unayenisikiliza utaishi maisha yako full. Hautazembea na rasilimali alizoweka Bwana katika mikono yako dunia hii katika jina la Yesu Kristo. Kwamba siku yako ya mwisho utafika mbinguni na useme hivi, nimefanya kila nilichoumbwa kufanya. Hautaingia kule na majuto. Sikuomba vya kutosha, sikuinjilisha vya kutosha, sikulea watoto wangu vizuri, sikupata pesa ya kutosha. Ili kutunza moto kila moto, anasema utateketeza moto kila asubuhi. Kila asubuhi. Leo kwa siku tatu Mungu atakuwa akiwasha moto usio wa kawaida ndani ya watu hapa. Hey, kanisa hili linaenda kushika moto usio wa kawaida. Na baada ya siku hizi tatu itakuwa wajibu wako kutunza ule moto. Angalia mstari wa 13, anasema kisha, mstari wa 13, moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima. Anasema usizimike. Nisikilize mtu wa Mungu, moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu, anasema daima, wala usizimike. Hebu nikuambie hili mtu wa Mungu, ya kwamba unachoweza kufanya katika dunia hii kwa ajili ya Bwana, unachoweza kufanya katika dunia hii kwa ajili ya jamii iliyokuzunguka na kikaacha alama, kinaamuliwa na kiwango cha moto unaofanya kazi ndani yako. Ni kiwango gani cha moto kinachofanya kazi ndani yako ndicho kinachoamua unachoweza kufanya. Huo ndio unaamua uwezo wako.
Ndio sababu moja kitu ambacho Biblia imetuagiza kutunza ni kutunza huo moto. Unaweza kumfanyia Mungu nini? Inaamuliwa na kiwango cha moto uliobeba. Hata mitume tutakavyokuwa tukiwaangalia wiki hii, waliweza kutenda kazi kwa kiwango cha moto. Kisoma katika kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 49. Luka 24 mstari wa 49. Yesu anawaambia mitume, anasema tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba. Anasema lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Maana kinachokupa uwezo ni moto. Moto unawezesha. Moto unawezesha. Alikuwa akiwaambia kwamba msitoke hapa, maana hii kazi ya rohoni hawezi kufanya kwa akili yako ya shule, kwa akili ya kawaida, kwa uzoefu. No, unahitaji moto. Na usiku wa leo unamsikia mtu hapa katika jina la Yesu Kristo. Yesu akawaambia msitoke hapa. Anasema tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Moto wa Bwana umebeba uwezo wa Bwana. Na jioni ya leo unapokuja juu yako, ninaona ukivikwa uwezo wa kumzalia Bwana matunda. Ninaona ukivikwa uwezo wa kuwa wa faida kwa Yesu. Naona ukivikwa uwezo wa kuwa faida kwa taifa lako. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Sema moto wa Bwana nishukie jioni ya leo. Sema moto wa Bwana nishukie jioni ya leo. Sema mara tatu kwa sauti. Haleluya. Kumbuka tunakabiliana na adui. Tunaishi katika himaya ya adui ambayo yeye hajui Kiswahili, wala haheshimu Kiingereza, wala haheshimu cheti chako cha shule. Yeye anaheshimu kitu kimoja, uwezo ulionao, na uwezo ni moto wa Bwana. I prophesy jioni ya leo utatoka hapa na uwezo wa Bwana. Sema amina iliyo hai. Tunaishi katika himaya ya adui. Hatuwezi kuishi watu baridi, watu wasio na uwezo wa kuomba, watu wasio uwezo. You need fire. Kotabahadaska. Kama halikusisimui hili, wewe ni mti mbichi, unahitaji kuanikwa. I'm telling you. I pray for you. Hey! Sema moto wa Bwana. Sema moto wa Bwana. Thank you, Holy Ghost. Katura basata ya gadoska. Nisikilize. Huenda maisha yako ni mazuri leo, lakini Mungu amenituma kwako kwa sababu hauoni kesho. Wewe unaona leo kila kitu kiko sawa, lakini you don't see tomorrow. Mungu alinituma kwako, amenituma kwako kwa sababu ameiona kesho. Maana hata uliko nako umeanza kumzoea Mungu kama bibi yako na ndugu yako. Nisikilize, kesho haujaona. Maana adui akihakikisha umezima huo moto. Hata kanisani, akili haiko kanisani, wewe uko tu, akili yako iko tu inatangatanga kwingine. Nisikilize kwa hapa. Maana ukikosa hiki kitu ambacho Mungu anasema, sijui kesho itakavyokuwa. Maadui akifanikiwa kuua moto ndani yako, nakwambia, you see, maandiko anasema hivi, pepo likimtoka mtu huenda katika nchi likatangatanga. Eh? Anaenda tafuta ni wapi likae tena. Linasema tutarudi katika hiyo nyumba. Maandiko yanasema likiwa linarudi, halirudi peke yake. Linachukua watu saba wabaya kuliko hilo. Anaye linakuja kumvaa yule mtu. Anasema hali yake mbaya, hali yake ya mwisho, hali yake ya mwisho. Ni maombi yangu uko sawa leo, lakini sikilize, Mungu anataka uwe sawa zaidi. Kama haujali utakavyomaliza, ndio umeanza tu maisha. Kama ni vita vya maisha ndio hivi vinakuja tu, ndio yani umepewa preamble. Unahitaji energy, unahitaji nguvu, Unahitaji neema, maana hauoni kesho. Wewe nisikie jioni ya leo, maana makatora babusa, maana hauoni kesho. Mungu anachotaka kufanya katika maisha yako ni kukupa kesho salama kwa kukuwezesha siku ya leo, kukupa kesho ya uhakika kwa kuachia kitu juu yako leo ambacho kitakufanya uingie kesho na kiburi cha katalaba ya barosa, ukijua Mungu yuko pamoja nami, haijalishi mlichojipanga. Sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Angalia Paulo anasema nini katika Wakorintho. Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 8 na wa 9. Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 8 na wa 9. Lakini nitakaa Efeso hata Pentekoste. Nitakaa Efeso hata Pentekoste. Mnajua Pentekoste ni kitu gani kilifanyika? Moto wa Bwana ulishuka juu yao na ukamkalia kila mmoja. Paulo anasema nitakaa Efeso hata Pentekoste. Nitakaa Efeso mpaka siku moto utakaposhuka juu yangu. Shakia dobo sagadaska likatayagadoska. Alijua mambo yatakayotokea kesho, alijua kesho yake itakavyokuwa. Akasema kulingana na kesho yangu inavyoonekana, nitakaa Efeso hata Pentekoste. Haujui kwa nini Mungu amekuleta siku tatu za moto wa Pentekoste? Ni kwa sababu roho yako inajua kesho, imeanza kuona kesho ilivyo. Hey, angalia mstari unaofuata. Kwa nini ukae Efeso mpaka Pentekoste? Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa na wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Wako wengi wanipingao. Wako wengi wanipingao. Na ninahitaji moto wa kutosha ili ninapokaribia mlango wangu ule mkubwa na kufaa sana, kusiwepo na sauti ya kunizuia, kusiwepo na mchawi wa kunizuia, kusiwepo na mganga wa kunizuia, asiwepo mtu ataniibia mume wangu. Na ninaangalia ashakida boska palaba. Telling you. Yeah. Unabeba moto wa Pentekoste mpaka tu mwanamke tu yeyote kumwangalia vibaya mume wako anapata crisis. Yaani majanga anayopata, anasema hata kumwangalia yule mtu. Yaani, hey, sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Nimefunguliwa mlango mkubwa na wa kufaa sana. Wengi wana maisha mazuri ambayo Mungu amewaandalia. Wana hatima nzuri ambayo Mungu amewaangalia, lakini maadui wanaokuzunguka, shakia doska, ni ndoo nzima. Maadui wanaokuzunguka. Na hebu nikuambie mtu wa Mungu, haya maombi ya kuombewa leo, kesho hujakuombea leo, hayakuwezi kukusaidia kubeba hatima. Haya ni maombi ya achia au ya chekechea. Leo ninachokusaidia ni wewe ubebe private fire, ubebe moto wako binafsi. Mchungaji yupo, mchungaji hayupo, maisha yako yanasonga mbele, hakuna cha kutisha. Unaweza kuendesha maisha yako bila kuwa tegemezi. Your own private fire, moto wako binafsi. Sema amina iliyo hai. Baada ya siku tatu hizi ninainua watu watakaonyanyasa wachawi. Nasema nainua watu watakaonyanyasa wachawi. Kama wewe ni mmoja wao, sema yes. Sema amina iliyo hai. Utabeba moto. Jirani atahama bila notice, anahama. Umeingia na kitu gani hapa ndani? Fire. Sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Eish. Kaa Pentekoste, kaa Efeso mpaka Pentekoste. Kuna kitu kinashuka juu yako Pentekoste, ambacho kila mlango aliyokusudia Baba unifungukie hauna ubishi. Lazima useme yes. Sema amina iliyo hai. Kila wanaokuzuia unapotaka kusonga mbele, mikono yao haitakushika. You will be too much. Whether umelala, whether unatembea, Yani hawatakuweza. Sema amina iliyo hai. Korabasata ya gadaska. Sema amina iliyo hai. Hey. Unajua kama una hatima tu ya kawaida, ukibeba ile hatima kama nililobeba hili, mataifa yanakutegemea, huwezi kulala nalo. Eh? Huwezi kuzubana nalo, unamalizwa. Hey! Unahitaji energy, unahitaji stamina. Na ninajua ndani ya kanisa hili hata kuna watu ambao hatima yao ni kubwa hata kumliko huyu Emmanuel. I'm telling you, ninajua kuna watu hapa, lakini uzembe ulionao ndio umsaliti wako. Hata kuamka asubuhi we ni issue. Mtu wa Mungu, ulale. Ulale. Saa 10 umelala, saa 11 umelala, saa 12 umelala, saa 1 ndio unanyosha mkono kutoka kwenye shida. Pamoja na lijoto la Dar es Salaam, umejifunika mpaka saa 12, una sweat huko ndani lakini haujifunui. Fire! Sema tena mara mbili, fire! Hey! No, haiwezekani. Utafika mbinguni wakuambia wewe ni ajali iliyotokea duniani. Wewe ni ajali iliyotokea duniani. Maana kila ulichoambiwa ufanye haukufanya. Sema fire! Tunahitaji ubatizo wa moto. Jioni ya leo ninaamini kuna mtu anahitaji ubatizo wa moto. Sema, ninasema jioni ya leo kila mmoja anahitaji ubatizo wa moto. Na ninajenga hivi kufikia siku ya tatu, ninataka ukitokea wanatoka. Sema amina iliyo hai. Wengine baada ya siku tatu hamjui vitu mnavyoishi navyo kwa nyumba yenu. Nasema hamjui. Hamjui. Kuna wengine mtaingia tu kwenye nyumba zenu na utaona nyoka inatembea inaondoka. Na utauliza hii nyoka ilikuwa inakaa hapa, ilikuwa inafanyaje hapa ndani? Sema amina iliyo hai. Wengine mtaingia hivi tena makenge zinaondoka. Au jui zilikuwa zinakaa namna gani huku ndani? Sema amina iliyo hai. Mama mmoja amenitembelea hapa, amekuja hapa. Aishakia no mozakataba. Unajua kunguni. Yaani kunguni wamevaa nyumba. Kunguni. Huyu ni mama msomi, mume wake ni msomi, maisha sio kwamba ni wachafu. Kunguni za kipepo zimevamia nyumba. Anasema ukifanya hivi godoro zinamwagika. Anasema wamepika madawa mpaka kitanda kimeharibika kwa sababu ya kupigwa madawa. Anasema wamejaribu, anasema ukitembea unaziona zinakutembea. Anasema unazizoa hivi. Tumefanya kila kitu, tumefanya fumigation mpaka kitanda makabati yameharibika kwa sababu ya maji kila mara. Lakini kunguni haziishi. Nikamwambia alipokuwa akinisimulia, akaja kwangu, ni mtazamaji wetu wa TV, akaja kwangu hapa, nikamwambia sasa mama, ya starehe kwako, maana hamna moto huku ndani. Nikachukua mafuta yangu kidogo, nikamwambia wewe nenda utoneshe tu pale mlangoni kwako. Milango weka tu kwenye mlango mafuta. Just tone la mafuta kwenye mlango, tone kwenye mafuta kwenye, sio uweke kitandani, tone kwenye mlango, tone kwenye maingilio hayo, and then uende ulale. Na kuambia mtu wa Mungu, kunguni zilikotokea. Unajua zilikotokea? Zilirudi kwao zilikotokea. Kunguni ashakatalaba ya babausa. Kunguni anakuja niambia, yaani mchungaji, sijui kilichonitokea. Kunguni tumepiga dawa miaka yote. Tunaishi katika ulimwengu mwovu. Huwezi kujua ni kitu gani unakaa nacho pale nyumbani. Nimekuja kutangazia kwa nini unahitaji moto. Hebu nikupe maneno machache usiku wa leo. Kwa nini unahitaji moto? Cha kwanza, unahitaji moto ili kutunza utakatifu wako na uwezeshwe kumpendeza Mungu. Unahitaji moto ili kutunza maisha yako ya utakatifu na uwezeshe kumpendeza Mungu.
Huwezi kumpendeza Mungu unapokosa moto, maana kila mara unapokosa moto unawezeshwa kutenda dhambi, unasukumwa kutenda dhambi. Mathayo 3:11, Mathayo 3:11, ule mstari wa 11, Mathayo 3:11, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Mstari unaofuata anasema hivi, anasema ambapo peto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Jioni ya leo ninaona huo moto ukishuka juu yako, ukitenganisha ngano na makapi katika jina la Yesu Kristo. Sema amina iliyo hai. Dhambi haiheshimu umekaa kwenye wokovu miaka mingapi. Dhambi haijui cheo. Wewe ni mtume, wewe ni nabii. Mimi nimekutana manabii wasinzi wa kutupa. Wachungaji wanawake kadhaa. Nisikilize. Wala haijalishi wewe umeokoka miaka mingapi. Dhambi haijalishi. Haijalishi wewe unahubiri kwenye TV, wewe unahubiri kwenye redio, ama wewe hauhubiri chochote. Hiyo dhambi haijalingi hiyo. Haijalishi umesoma au hujasoma. Umeona wasomi wakifanya ni profesa ana wake 20. Hiyo ni anasema azinie na mwanamke ana akili. Huyu ana akili. Hiyo ni nguvu ya dhambi. Yaani inashusha hiyo elimu yako inakuwa useless. Dhambi haina cheo. Hiyo haijalishi unaomba usiku na mchana, haiheshimu hata mfungo. Hiyo dhambi hiyo. Kuna kitu kimoja dhambi inaheshimu. Inaheshimu moto. Moto. Moto, moto, moto. Kiwango cha moto uliobeba ndicho kinaamua kiwango cha utakatifu wako. Una struggle bado na vitu fulani ndani ya mwili wako, basi angalia vizuri, unahitaji ujazo wa moto. Unahitaji kuongeza moto. Sema niongezee moto leo Bwana. Hivi vitu unavyo struggle navyo ndani kwa muda mrefu, usipovidhibiti mapema katika siku hizi tatu, vinatafuta kukuvua nguo. Ndio sababu mtu wa Mungu unahitaji moto wa Pentekoste ili mtu wa Mungu uwezeshwe kumpendeza Mungu. Na adui hana adabu, anakuvizia tu unapokataa kwa kizima, unaingia kwenye dhambi moja na hatimaye unakufa. Na unaenda moja kwa moja kuzimu. You need fire. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20. Mungu hawezi kukutumia zaidi ya kiwango cha usafi wako. Anasema basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha, bali vya miti, vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina heshima. Mstari unaofuata anasema basi ikiwa mtu atajitakasa na kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima. Maombi yangu jioni ya leo ni kila mmoja wetu atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi njema. Yaani usafi wako unaamua matumizi yako. So unahitaji moto ili Mungu akutumie kwa heshima, kufanya mambo ya heshima. Atakupa pesa za heshima, atakupa kibali kisicho cha kawaida, ili kibali hiki kuingiza mahali pa baraka, na hiyo yote inaamuliwa na usafi. Jioni ya leo, amini Mungu akutenganisha na chochote cha uchafu kinachoweza kuzuia Mungu kutumia vilivyo hata katika majira haya. Moto wa Bwana, my purifier, anaondoa hiyo aibu leo. Leo anashuka kupurify maisha yako. Sema amina iliyo hai. Ili utumike kweli kweli, kuna vitu vinahitaji kutoka ndani ya maisha yako. Katika kitabu cha Malaki 3, Malaki 3:1 mpaka 4 kwa haraka. Tunataka kuomba jioni ya leo. Anasema angalieni namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu.
Leo unaona Mungu akijitengenezea njia. Naye Bwana mnayemtafuta atawajilia hekalu ghafla. Na yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, sema Bwana wa majeshi, sema njoo Bwana, sema njoo Bwana. Mstari wa pili anasema, lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni wa mtu afuaye nguo. Kuna watu wanahitaji usafi leo. Sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Kuna vitu katika wokovu vimepotea, vinakwenda kurejea upya leo. Vinaenda kurejea upya leo. Vinaenda kurejea upya leo. Oh, sema amina iliyo hai. Mstari wa tatu anasema hivi, naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa, naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, naye watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Sema amina iliyo hai. Inachukua, nisikilize, haijalishi unachokifanya katika nyumba ya Bwana, kama una mixture ya dhambi, hata sadaka unazotoa Mungu hazipendi. Mchungaji atazifurahia, lakini Mungu hazipendi. Mungu anataka apokee vitu ambavyo vitaleta baraka, ambavyo vinatoka kwenye mikono safi, baraka ambazo ni safi, na baraka safi zinatoka kwa moyo uliotakaswa. Sema amina iliyo hai. Ili wakamtolea Bwana dhabihu katika haki, atawasafisha kama dhahabu na kama fedha, na watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Mstari wa 4 anasema hivi, anasema wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana, kama katika siku ya kale na kama katika miaka ya zamani. Hata dhabihu zako, utumishi wako utapendeza kwa sababu ya usafi wako, na usafi wako hautakuja mpaka umepokea ubatizo wa moto wa kutakasa maisha yako. Sema Bwana Yesu, nitakase leo. Utumishi wetu haufai bila utakaso huu. Dhambi tunahitaji kujitenganisha nayo, na kitu kitakachokutenganisha wewe, kuna dhambi zingine hauwezi hata kujitoa mwenyewe, unahitaji moto wa Bwana ukutenganisha nazo. Kwa nini? Kwa sababu dhambi inafanya madhara. Leo nimekupa number 1 hii, acha nikupe kwa madhara ya dhambi, and then kesho tuna move next level. Dhambi inafanya nini katika maisha yako? Kwa nini utenganishwa na moto na ile dhambi ng'ang'anizi? Kwa sababu dhambi inaua ushirika. Dhambi inaua ushirika wako na Mungu. Mungu hamwangalii mtenda dhambi, wala hasikii maombi yake, wala hamkaribii. Dhambi inaua ushirika wako na Mungu, na wanda unaona maombi yako yameshuka. Hata ukiwa kanisani akili tu inatangatanga, unafikiria ubwabwa, unafikiria ni wewe, sio wewe. Kuna lidudu fulani limekukalia, linaitwa dhambi. Mawazo yako yamekamatwa na kitu fulani kinachokuendesha, private sin. Nisikilize mtu wa Mungu, jioni ya leo unaweza kumruhusu Bwana akakusafisha. Sema amina iliyo haya. Dhambi inaua maombi yako. Dhambi inaua nguvu yako ya kusoma neno. Dhambi inaua wivu wako wa kumfanyia kazi Bwana, wivu wako wa kumtumikia Bwana. Utaambiwa oh, twende tuvune lakini dhambi ikiwa ndani yako, Baba sema unavyosema, sisi tutaishi maisha yetu, tuombe wewe Baba sema unavyosema. Inaua wivu wa Mungu ndani yetu, wivu ule usife. Najipata umekosa nguvu ya kuomba. Dhambi namba 2 inampa ibilisi nafasi. Waefeso 4:27 inampa ibilisi nafasi. Inampa ibilisi nafasi, wala usimpe ibilisi nafasi. Dhambi inampa ibilisi nafasi ya kufanya chochote katika maisha yako. Wachawi wakija wanafanya wanachotaka. Kwa kuna kitu ambacho unacho kinachomuinvite shetani. Ndio sababu leo lazima ujitenge nayo. Na kinachokutenganisha ni moto wa Bwana. Inampa ibilisi nafasi. Wachawi wakija wanafanya wanavyotaka. Leo unahitaji moto wa Bwana ili adui asipate nafasi ya kuingia na kutoka katika maisha yako. Jioni ya leo. Dhambi itazuia ubora wako katika kumfanyia Bwana kazi, uwezo wako, makali yako katika utumishi wako. Dhambi inaua makali yako katika utumishi. Unajipata ghafla umerudi nyuma. Umerudi nyuma katika kila kitu.
Umerudi nyuma katika kila eneo, umepoteza makali, maana dhambi itafanya upoteze makali. Yohana 15 mstari wa 4 na wa 5. Dhambi itafanya upoteze makali yako. Jioni ya leo tunaivamia na inaachia. Anasema akae ndani yangu nami ndani yake, kama vile anasema, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mstari wa 5 anasema mimi ni mzabibu, ninyi matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote. Na dhambi na kutenganisha na yeye, na hapo ndipo unaanza kuwa ineffective. Unapoteza uwezo wa kumtumikia Bwana, unapoteza nguvu ya kutumika katika nyumba ya Bwana. Leo nataka uivamie hiyo dhambi, umwambie Bwana, achia moto wako ushuke juu yangu jioni ya leo, na uteketeze kila dhambi ndani yangu inayotaka kunizuia mimi nisimtumikie Bwana vizuri, inayotaka kuwa maisha yangu ya maombi, inayotaka kunifarakanisha na Baba yangu wa mbinguni, inayotaka kuniua kabla ya wakati wangu. Leo moto wa Bwana ushuke ukusafishe, maana leo Mungu anataka kujiinulia watu wasio wa kawaida, watu ambao ni zawadi. Sema amina iliyo hai. Simama kwa miguu yako na useme haleluya iliyo hai. Sema haleluya iliyo hai. Walio tayari sema moto mara 7. Haleluya! Leo unashuka juu yako. Sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Na usiku wa leo Mungu anatuandaa kwa ajili ya kushushiwa moto. Katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 22 na ule wa 26, Isaya 1:22 anasema fedha yako imekuwa takataka, divai yako imechanganywa na maji. Sema sio fungu langu. Mstari wa 26 unasema hivi, au tuanzie mstari ule wa 24. Anasema kwa hiyo asema Bwana wa majeshi mwenye enzi wa Israeli, nitapata faraja na hao wapiganao, nitatoa kisasi cha adui zangu. Mungu atapigana na hiyo dhambi usiku wa leo. Mstari wa 5 wa 25 anasema nami nitakuelekezea uso, kuelekezea wewe mkono wangu, na kukutakasa takataka zako kabisa, na kukuondolea bati lako lote. Unajua fedha ikichanganya na bati inachafua fedha. Na Mungu anataka kukutenganisha na taka, bati liondoke, liache fedha ing'ae. Hebu tusome katika Mithali 25 na kisha tuombe ombi letu la leo. Maombi mawili, 25, Mithali 25 mstari wa 4, Mithali 25 mstari wa 4. Anasema ondoa takataka katika fedha na chombo kitatokea kwa mtakasaji. Mungu anataka kutenganisha kila taka ndani yetu ili Mungu atutumie katika mwezi huu isivyo kawaida. Kama ni uasi umeshamiri ndani ya maisha yako, leo Mungu akaushambulie kwa moto. Kuna mengine ambayo hauwezi kujitenganisha mpaka Mungu amekuwezesha kwa moto. Leo moto wa Bwana utakwenda kukutenganisha nayo. Ondoa takataka katika fedha. Kila maji ndani ya divai. Leo kila uchafu katika maisha yetu, fungua moyo wako na uachilie moto wa Bwana uanze kutenganisha. Maana baada ya siku tatu haupaswi kuwa wa kawaida. Unaenda kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Unaenda kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Sema amina iliyo hai. Sema Baba, katika jina la Yesu. Kwa sauti, Baba, katika jina la Yesu, kwa moto wako ulao, kwa moto wako ulao. Nikimaliza kukuongoza ili ombi, chukua shape yako, chukua nafasi yako, wala usijali nani yuko karibu na wewe. Omba huo moto ukushukie leo na ukufanye ambacho Mungu anataka leo. Makato rabaskaba, Mungu anataka kukuokoa na janga kubwa kupitia maombi haya leo. Mungu anataka kukuokoa na jaribu kubwa kupitia maombi haya leo. Sema Baba, katika jina la Yesu, kwa moto wako ulao, teketeza kila takataka katika maisha yangu inayotaka kuzima Moto wako wa wokovu katika maisha yangu. E Baba, katika jina la Yesu, kwa moto wako ulao, teketeza kila takataka katika maisha yangu inayotaka kuzima moto wa wokovu katika maisha yangu. Inua sauti yako, mwambie Bwana usiku wa leo, kwa moto wako, kwa kotila babosa, teketeza jioni ya leo. Omba mtu wa Mungu, omba jioni ya leo, omba jioni ya leo. Nisikie watu wakiomba ndani ya nyumba hii. Kila uovu ambao shetani amekufunga nao na huwezi kujiokoa, kila madhaifu ambayo yamekuwa ng'ang'anizi, yamekuzuia kumpendeza Bwana, jioni ya leo omba moto wa Bwana. Hey, shakata yagada shakiana boska pradia gadoska yendelele bosialobo yagada. Omba, omba, omba jioni ya leo, kila takataka, kila takataka ndani ya maisha yangu inayochafua fedha, inayochafua dhahabu ya huduma yangu, Yehova, kwa moto ulao teketeza jioni ya leo. Fire, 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 fire. Moto wa Bwana shuka leo, teketeza kila takataka, kila takataka, kila takataka, kila takataka shakiana na bosa inayotaka kuzima moto wa Bwana katika maisha yangu jioni ya leo. Akatobaya shekiadoskapala shakiana manananabosaya kerwa sopre diagadoska ienderirasia kayata tayagadosa. Omba jioni ya leo, omba jioni ya leo, kila uchafu, kila uchafu, kila uchafu katika maisha yangu, moto lao Baba, teketeza, teketeza kila uchafu ndani ya nyumba hii. Moto lao teketeza. Hayagadadadadabosa yakalabarabosaya yekatalabragadosa. Teketeza jioni ya leo kila uchafu katika maisha yangu, kila uchafu katika huduma yangu. Jioni ya leo moto wa Bwana nitenganishe, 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 nitenganishe leo. Kirado sabalaya kayakatola baya, nitenganishe leo na kila takataka, na kila takataka, kila taka inayotaka kuchafua dhahabu ya maisha yangu. Ondoa takataka katika fedha, kila takataka inayozuia Bwana asinitumie anavyotaka. Shakia dosa, shakadaba, shakalaba, shekina naya. Omba mtu wa Mungu, omba jioni ya leo, Baba nitenganishe na kila takataka. Mawazo ya mtu yanahitaji kutembelewa na moto jioni ya leo. Mawazo yako yanapokuelekeza sio salama, omba jioni ya leo, moto wa Bwana tembelea mawazo, tembelea moyo. Shakiadosa kayagagadaba shekilararaba yakalabalala ekelelelesha ayagadabalaba. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, teketeza leo kila uchafu ndani ya maisha yangu, nibatize upya moto wa Bwana. Shekelebosa, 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 malia katayagadosa. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Yebokotalabayaga ndio mosadaya.
Yekalabaya. Niondolee takataka leo Baba, niondolee takataka kwa moto ulao. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Oh, Salibas, Yenderilabraros, Yekatayagadabo, Yenderilamananamosaya, Yendalabarabosaya. Ninataka kumpendeza Bwana, ninataka nipendeze Bwana, ninataka nipendeze Bwana, ninataka nipendeze Bwana. Jioni ya leo Baba, ondoa hii takataka ndani yangu, ondoa hii taka ndani yangu leo. Kosakataya gadoska rialabara de bosaya mando sukatoba jinderebesia. Inua mikono yako sasa, inua mikono yako mtu wa Mungu. Shani maraskatolaba. Naona nguzo ya moto. Huo moto umekuja kutakasa wana wa Lawi, wana wa Redeemers. Hii sikatora. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Kila anayeshindana na chochote ndani yake, kila mara anapotaka kupendeza, kila mara anapotaka kufurahisha, kinamtafua Baba, kinamrudisha nyuma. Jioni ya leo, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Walikuwa mahali pamoja wamekaa, moto ukashuka kama ndimi za moto, ikawakalia kila mmoja wao. Baba, ninaomba wa moto mshukie kila mmoja ndani ya nyumba hii jioni ya leo. Utakase watu wako, uinue watumishi wa kweli, uinue majeshi ya Bwana waliokandamizwa na taka. Shakiada darabosaya, ninaachilia moto wa Bwana. Osatayaba yenteketolabaya, ndani ya vifua vya watu, ndani ya tumbo za watu, moto wa Bwana ndani ya ufahamu za watu, moto ulao, moto ulao. Sakida dadadabosa, tembelea Redeemer Assembly leo. Moto ulao, takasa nyumba hii, takasa nyumba hii, moto wa Bwana. Sakida dadasia labaya, takasa nyumba hii jioni ya leo. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Shakia dadarosa, kabla hujatuwezesha, takasa, takasa, ninaomba takasa huyu mama, takasa kijana huyo, takasa huyu baba. Hayagagagadabarabararesha, hayagadabarabararesha braria. Moto wa Bwana malika dosaya shikida dadadadabasa, ingia ndani ya mioyo, ingia ndani ya mioyo. Moto wa Bwana unaisha mioyo. Shakida dadadadabosa yakalabarelebosaya, fanya utakaso, fanya utakaso jioni ya leo, fanya utakaso. Maliko tobayana jikadoskopalia. Yes Lord. Kurabasandaya katatata gadoska jinderelebosaya mandeskoprodia katayaba. Thank you Father. Thank you Father God. Katoro sota labayadaska manda katora bobosaya. Santa Roho Mtakatifu. Yes Lord. Ninamkabidhi kila mmoja kwako wewe Bwana, utakayelijilia kanisa ghafla, utakaa keti na kusafisha wana wa Lawi. Leo unasafisha wana wa Redeemers kwa moto huu. Oh, satalabayaba. Waliopaswa kuwa dhahabu watokezeshe kama dhahabu, waliopaswa kuwa fedha watokezeshe kama fedha. Shakita tatayabaoska.
Baba, tunakushukuru. Inua mikono yako, mshukuru Bwana kwa sehemu ya kwanza. Inua sauti yako, mshukuru Bwana kwa sehemu ya kwanza. Mwambie Baba asante kwa sehemu ya kwanza ya ubatizo wa moto. Baba, tunakushukuru. Mshukuru Bwana kwa ubatizo huu, sehemu ya kwanza siku ya leo. Oh, sata yagadoska lamosotoria labayagadaska. Mwambie Baba asante, Baba asante. Pokea sifa zetu, pokea utukufu, pokea heshima. Thank you Father. Inua sauti yako, mshukuru Bwana. Katika jina la Yesu tumemshukuru Bwana. Hautabaki kama ulivyokuwa. Haleluya, haleluya. Baada ya siku tatu watajua wewe ni mtoto wa nani, watajua wewe ni mtoto wa moto. Sema amina iliyo hai. Nisikilize, kuna watu ambao maisha yenu yamezungukwa na changamoto nyingi, lakini baada ya siku tatu ninakuhakikishia utatafuta changamoto hautaiona. Maana ili uwe na changamoto lazima kuwe na wakuchangamotisha. Lazima kuwepo na wakuchangamotisha aliye nyuma hizo changamoto. Lakini moto wa Bwana unavyokwenda kushuka juu yako, na umeanza leo kwa kusafisha, and then siku ya tatu utakuja kufanya makao. Kesho unarudi kukuwezesha. Siku ya tatu unakuja kukaa. Sema amina iliyo hai. Baba, ninakushukuru kwa siku ya kwanza. Asante, maana hatutabaki tulivyokuwa. Kila mmoja katika nyumba hii. Asante, maana utakaso unaendelea hata ukiwa umelala usiku. Utakuwa unafanya kazi ndani yao. Baba, kwa siku tatu hizi tunaomba dhahabu zitokezee hapa, fedha zitokezee hapa, watumishi wa kweli wainuke hapa kwa sababu ya moto wako. Katika jina la Yesu, na watu tuseme amen. Sema amen. Sema amen. Kila kilichozuia uzazi kinakwenda kuharibiwa na utakuwa wa kuzaa sana. Sema amina iliyo hai. Yesu makofi mazuri. Chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tolee Bwana sadaka nzuri, na unaitoa katika utakaso huu, itapata kibali na itafungua milango ya baraka. Sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Simama kwa miguu yako na sadaka yako. Kumbuka mfungo huu unaendelea kesho. Amen. Na siku ya tatu tutashiriki meza ya Bwana. Amen. Ya kuzaa sana. Utazaa. Wamama wasiozaa kwenye mwili watazaa. Wale wasiozaa kiroho watazaa. Wale wasiozaa kiuchumi watazaa. Chukua sadaka yako, simama nayo kwenye miguu yako. Inua mbele za Bwana hiyo sadaka tunapomtolea Bwana. Haleluya. Sema kitu unapomtolea Bwana jioni ya leo. Mwambie Bwana kitu. Inua sauti yako, anza kuomba kwa ajili ya hiyo sadaka. Baba, pokea sadaka yangu. Sadaka iwe sadaka ya utakaso katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bariki kila mmoja anayekutolea leo. Acha nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoachiliwa hapa kaweze kumtakasa kila mmoja, katakasa uchumi wetu. Kila kilichokuwa kinazuia uchumi wa watu hapa, moto huu kashuke juu yake na kukiondoa. Na kila kilichokuwa kinatufarakanisha na mipenyo yetu, kwa moto huu Bwana kiondoe. Baba, ninakushukuru maana umepokea sadaka za watu wako